Isi Andrea Kefa. Mimi nipo kwenye gari za hizi daladala za kwenda Boko Mnemela. Kondakta, yani maana yangu ni kondakta ambayo gari ambazo zinazoenda Boko Mnemela. Mimi kazi hii nilikuwa naipenda. Nilikuwa naipenda lakini nilikuwa sijui naanzaje. Ila kuna nilimuona mwanamke kama mimi anafanya kazi hii. Kwa hiyo akanishawishi na mimi ndafaje naweza. Kwa hiyo kwenye kuweza kuna mtu nikawa namfahamu. Akawa ana gari. Kwa hiyo akaniambia njoo tufanye kazi, ila nilikuwa sijui tunaanzaje. Sijui naanzaje. Akaniambia utaweza tu. Kwa hiyo nikasema sawa. Kwa sasa hivi kazi ya kondakta na miaka nayo mitatu. Nilivyoingia ingia, wewe mzee akanambia unaweza kufanya, lakini nika mimi siwezi, naanzia wapi? Ila akamwambia nitakuelekeza. Akanielekeza kama wiki, nikaweza. Nikaweza vizuri. Nikawa naenda Mbezi, Boko, Mbezi, Boko. Nikaja kuachana na yule mzee. Nikaja nikapata kwanza, yani ukishashuka kwenye gari mpaka kuja kupata gari nyingine ni mtihani kidogo. Nikakaa hapa nikasema kwa maisha yangu mwenyewe nishaingia kwenye magari, nikisema nikae nitaingia kwenye makundi mengine. Nikawa napiga debe, sijui mnaelewa maana ya debe, yaani najaza magari napata pesa ya mradi nikimu mahitaji yangu nilokuwa naingiza kama kwenye gari. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo kazi nafanya. Sasa kuna mzee mwingine akaniona akanambia ingia kwenye gari, nayo ilikuwa inaenda hivyo Boko Mnemela. Nika nafanya hivyo, naenda nafanya, naenda nafanya kazi, nikawa nakimu hivyo hivyo na nakimu mahitaji yangu hivyo hivyo. Sasa yule mzee nilifanya naye kazi kama mwaka mmoja hivi. Nilifanya naye kazi mwaka mmoja nikaachana naye.
Sawa.
Nilipoachana naye nikaingia kwenye gari nyingine. Ni hapo hiyo hiyo tuliotoka. Kwa gari nyingine nikaingia kwa mzee mwingine tena.
Sawa.
Hiyo huyo nikafanya naye kazi miaka miwili mpaka leo hivi.
Mpaka unafanya kazi.
Mpaka leo nafanya kazi.
Sawa. Sasa kwanza kabisa umeniambia kwamba ulikuwa unafanya kazi ya kupiga debe kabla ya kuwa kondakta. Kupiga debe na kuwa kondakta moja kwa moja, utofauti wake uko wapi? Ipi ambayo ulikuwa unaona kidogo kuna changamoto au kuna faida sehemu fulani?
Zote zina changamoto, lakini ni kazi ya kondakta ina changamoto zaidi. Kwa sababu ile pale ukishajaza zako gari unapewa hela yako, na hela yenyewe sio kubwa, ni 500. Ukipata gari zako kadhaa, hiyo kupiga debe.
Hiyo ni kupiga debe.
Kwenye ukondakta kuna changamoto yake, na unafanya kazi sometimes upate hela, sometimes usipate hela. Lakini unakomaa sasa kuliko kukaa hivi hivi, kukaa hivi hivi tu useme nani, lakini unakomaa, hela unapata. Leo ukikosa, kesho unapata, unakomaa.
Na kufanya kwako kazi ya kondakta kama mtoto wa kike, hebu niambie changamoto ambazo wewe unakutana nazo na zile changamoto unazijibu vipi? Kwa sababu kila kazi ina changamoto, hiyo tukubaliane.
Ni kweli.
Sasa hii kazi ya ukondakta, wewe kama dada, kama binti, kama wakaka tu, kama wanakutana na changamoto, unakuta abiria sio mwelewa, anabishana, wewe mtoto wa kike sasa unachukua unavaaje viatu vyako kama binti shupavu kwenye kazi yako?
Mimi changamoto kweli zipo. Unakuta mwingine unaweza ukawa na hela ndogo, hela ile ambayo unahitaji wewe anayo, anakupa kubwa. Ukichelewa kumpa chenji matusi. Unaweza mtu ukamtangazia kituo anasikia, lakini ukishapita kile kituo akija kushtuka anasema hapa kituo fulani, sio kituo tushakipita, anakutukana. Lakini wewe mradi yako yaende. Mimi kama mimi matusi kwangu mimi naona shazoea, kwa sababu mashahidi wapo. Nimekutangazia kituo umenyamaza. Kwa abiria wengine wanakuwa kama wananitetea, bwana alitangaza. Ehe, hizo ni changamoto. Kwa hiyo changamoto zingine kutukanwa, kuna kama sio watoto wa kike unakuta mwingine umekaa hivi Anajua sasa unatangaza kituo, anakunyamazia kimya, ambapo unapoangalia nje ya abiria anakushika, ambako sehemu nyeti kwa mtoto wa kike. Ukija kugeuka au samani. Kwa hiyo changamoto zile zipo kwa watoto wa kike, changamoto ziko nyingi tu. Kwa lakini wewe kama wewe, yani mpaka unafika hatua unaamua sasa uwe mbabe. Sio kipaji chako, lakini unakuwa uwe mbabe sasa. Unaenda kibabe babe.
Sawa. Kwa hiyo changamoto unazimudu kwa namna
Mimi nazimudu zote. Zote nazimudu. Yaani hata ukija kivipi mimi nakumudu.
gani? Joyce, sasa nakuuliza swali la uzushi kama utajali. Joyce, una mchumba au una mume?
Mchumba mimi sina, wala mume sina.
Mtoto?
Wala mtoto sina.
Wala mtoto huna. Sawa. Ila kwa namna moja au nyingine kazi ya ukondakta imekutengenezea maisha fulani.
Ameendelea maisha fulani mpaka sasa hivi. Yaani mimi nimeona kazi ndo kazi kuliko yani kwanza mimi kusema ukweli, kazi ya mantilie siwezi, kazi sio ya basi siwezi. Hii mimi ndo naona kazi hapo ndo inanifaa. Katika maisha yangu hii ndo naona kazi ndo inanifaa. Na naimudu vizuri. Yaani inaniendesha maisha yangu vizuri. Hata familia yangu ikisema nataka hela na uwezo wa kuwatumia. Yaani kwa kazi zingine siziwezi. Yaani kazi naimudu na changamoto zote nazimudu.
Sawa. Sasa Joyce, ushauri wako kwa mabinti ambao wanategemea kipato kwa wenza wao au kwa wazazi au bado wanaishi maisha ya changamoto lakini hawajui jinsi ya kutoka kwenye changamoto walizonazo. Wewe kama binti ambaye tayari unaona nimeshapiga hatua kwa sehemu fulani, unawashauri nini mabinti ambao bado hali zao ni za chini?
Kuna wengine brother, wengine wanachagua kazi. Kuna wengine wanatafuta kazi hawapati. Hapo kuna wengine unakuta wanachagua kazi. Kwa hiyo wale mimi nawaambia ambao wanachagua kazi, yoyote yoyote ni kazi, ila ambayo kazi si halali ndio katae nayo. Lakini kazi sio ya ukondakta, sio mama ntilie, sio nini, zote ni kazi. Lakini kuna wengine mabinti wengine wanachagua kazi. Ukimwambia kuna kazi fulani, anakwambia mimi sio kazi yangu. Kama mimi mabinti wenzangu wengine wananicheka. Unakuta wengine hata mimi natoka Kibaha, yaani najichukulia mimi kama mimi natoka Kibaha, nakuta mabinti vile wamesimama kituoni, ninavyoambia twendeni Mbezi, gari Mbezi, kama ninavyoita abiria niwachukue, unakuta wananicheka. Lakini mimi na jioni na mimi napata hela hata serikali hao wanafanya kazi serikalini hawanikuti. Yaani kwa kujiwekeza tu hela zangu mimi. Kwa sababu hao ngoja mwisho wa mwezi mimi kila siku naingiza hela, alafu hela haina kiwango. Ambapo kama nipata 50,000, nikisiku nipata 25,000, yaani hivyo hivyo.
Na hiyo ni faida ambayo ni tunasema ni faida ambayo haina mtaji, ni faida yako, mshahara yako
Haina mtaji. Mtaji wako ni mafuta na hela bosi.
basi.
Inayopatikana yote ya kwako pamoja na dereva wako.
This is MbughiTV.
Habari, kazi na sala.